Mambo vipi mtazamaji wa Tiffah Television, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, basi nikuambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kujipatia zile taarifa ambazo ni motomoto na pia zenye ukweli na uwazi. Na nikwambie tu kwa siku ya leo nimeweza kukuletea taarifa moja hivi ambayo inatoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Sunday Manara. Kamati ya maadili ya TFF leo Julai 21 mwaka 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Sunday Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani nikimaanisha Burundi ambazo zina zihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa na kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo basi klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimataifa. Mtazamaji wa Tiffah Television, kama ambavyo nimekusogezea taarifa ya moto moto kabisa ambayo inahusu uongozi wa Yanga kutaka kutetea juu ya kuondolewa ama kuungana na Haji Sunday Manara katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu katika mamlaka ya Tanzania. Na nipende tu kukuambia kwamba kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kujipatia zile taarifa za moto moto kabisa na zenye ukweli na uwazi. Hii ni Tiffah Television, endelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.